Labda jogoo hapandi mtungi, masuala kwamba Kigoma labda afiki hivi au vipi. Anambia bana, mimi sikuelewi masuala ya kutofika Kigoma, jogoo hapandi mtungi ndio nini? Alafu hata hivyo Malkia, mimi na shughuli ya kufanya sasa hivi. Kwa hiyo mimi naomba nielekee tu, maana hata sikuelewi. Akaenda kwenye chemba zake na kutulia na kufanya mambo yake mengine tu, huku bado kichwani anawaza kwamba hivi kweli kuna kitu kimetokea, mpaka akaanza kupata wasiwasi kwamba inawezekana labda kweli kuna kitu kilitokea. Amekaa hivi, mara akaja Court Lady Cho. Mtukufu, tumekuja hapa kwa ajili ya madarasa yako ya namna ya kuwa katika sehemu ambako uko sasa hivi. Anaambia, he, nahitaji ya nini? Mbona mimi nina heshima tangu kipindi hiko? Nataka mtuni kama masuala ya heshima. Wanaambia hamna, hii hapa ni crash course ambayo inatolewa hapa Palace. Basi wakaanza kumfundisha kwanza kabisa namna ya ukaaji. Binti akanatikisa mguu. Wanaambia we, Malkia inabidi awe na komposha ya Budha. Alafu mgongo ndio umerudi nyuma sana, ili komo limesogea mbele sana. Baada hapo wakampeleka kwenye masuala mazima ya chakula. Wanaambia ukiwa unakula kama malkia, kwanza inabidi usitafune tafune ovyo, alafu pia mdomo wako usiwe umeufungua fungua ovyo. Kutoka pia akampiga kwenye kutembea. Malkia akiwa anatembea anabidi atembee kwa staha na kwa ustaarabu, lakini yote alikuwa anaishia kuharibu tu, mpaka Kodedi mwenyewe akawa amechoka kabisa na hiyo shughuli. Basi bwana, huyo malkia alipotoka hapo baada ya darasa akaenda kwa Grand Queen Dawaga. Grand Queen Dawaga mwenyewe anapenda ubishi kweli kweli. Amefika hapo akakuta Grand Queen Dawaga kuna binti anamvuta ngozi yake nyuma balaa. Ishu yake tie atoe mikunyanzi kunyanzi ya ubibi ubibi. Anaambia, hey, mmoja kufanya nini hapa malkia? Anaambia nimepata darasa lako la namna kukaa katika sehemu kama hii, basi nikasema basi nije nikushukuru kwanza. Grand Queen akasema, ah, jamani ni jambo zuri sana, karibu. Karibu sana. Anaambia lakini juu hapo na jambo jingine, nataka kwenye yale mabwawa yale basi maji yawekwe tena. Anaambia hapana, hilo jambo haliwezekani kabisa. Mara ya mwisho tulipata tukio pale na nusu malkia wa huu ufalme aweze kufariki. Kwa hiyo tuweze kufanya kitu kama hicho. Anaambia basi mama, kama ni hivyo tuweze kufanya dili. Kama nikifanikiwa kupata mtoto wa kiume kwa ajili ya huu ufalme, basi mtaniwekea maji kule. Akamwambia sawa, ili mradi tutakuwa tumeshapata tu mtu ambaye atarithi ufalme, sio tabu hata kama ukapotea. Yeye ananiambia kichwani, yani hapa mimi ni yangu ni kuondoka. Nyie mpate huyo mtoto, msipate, mtajua nyewe wenyewe. Kwa hiyo kaa dili kwamba apate kwanza ujauzito ili aweze kumzaa mtoto ambaye atakuja kuwa mrithi wa ufalme, alafu ndo maji ataongezwa. Kwa hiyo alipotoka hapo moja kwa moja akaenda paka kwa mfalme. Kumbe mwanzo nikubaliana kwamba swalari pamoja, lakini pia kwa sababu yeye ndo mfalme na malkia itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini kafika pale akafanya mambo mengine kabisa. Mfalme anasema, yani kama kuna kitu ambacho mimi sikielewi sasa hivi ni akili ya mwanamke. Mimi na yeye ni watu rasmi na tunabidi tulale pamoja kwa sasa hivi. Hata fungate yenyewe muda wake bado hujaisha vizuri. Lakini tena nataka mimi nikalale kwenye Royal Villa ambako huku kuna suria ya mfalme. Kwani kuna shida gani? Anaambia hamna issue yote, ni vile tu basi ukalale tu leo huko basi ukaenjoy enjoy na nini, alafu mimi nitakuwa sawa tu, sina wasiwasi na mimi. Basi mfalme akasema hamna taabu, kama na ambacho nakitaka mwenyewe sitaki stress sasa hivi. Kwa akaamua baada hapo aondoke akwende kulala huko. Kumbe mwanetu shida yake ilikuwa ni nyingine kabisa. Alikuwa tayari anaanza kujiandaa, anaenda sehemu tofauti kabisa. Aliamua kutoka zake huyo mpaka kwenda kwenye baa kwa kutafuta pombe pamoja na kina dada. Mtumishi wake anaambia, Malkia, sasa kwa jinsi ambavyo mama anaenda hapa, inabidi ikifika muda fulani kuna kengele zinalia kama za Waroma. Sasa zile kengele zikilia tu, yani ukizisikia tu zinalia, basi inabidi wewe uanze kujiandaa kwa ajili ya kurudi hapa, la sivyo utakamatwa kwamba ukulala hapa. Na hiyo kesi, yani sijui nani ambaye atakusaidia kuhakikisha kwamba ukisikia tu zile kengele, hata kama una maji kiasi gani, urudi hapa. Basi akamwambia sio shida, hivyo vitu mimi naviweza. Kufika pale, yule mmiliki wa pale anambia, mbona afu kama ni mwanamke fulani hivi? Anaambia hamna bana, acha mambo kama hayo, afu kamwekea hela nyingi sana mezani. Kwa hivyo ikabidi yule mama aite wanawake wake waje kwa ajili ya ku spend time na huyo mtu. Akaanza kula anasa za kila aina pale, maji pamoja na watoto. Ikafika stage akawa vile amebana na mkojo. Ananiambia sasa hapa sasa hivi inabidi kwenda mali watu. Kufika kule akaingia kwenye mali watu wa wanaume. Kuingia mule anataka sasa aanze kukojoa, kumbe sina mjoli. Akaanza kulalamika. Anamcheki jamaa pembeni. Anaambia ndugu yangu nakuonea wivu sana. Hata mimi nishakuwa nalo dude, lakini siku hizi hata sina. Sasa jamaa kanashindwa kuongea. Maana anaona kabisa huyu ni malkia wa ufalme. Kwa kama ameganda tu, bado anaongea tu. Da, yeye anatamani kama ningekuwa kama wewe. Yeye anatamani kama nirudie tu kule zamani. Yaani hata sijui, yani mwenyewe hata sielewi. Kutoka hapo akaondoka nje baada ya kuona kabla sasa shughuli haiwezekani. Kufika kule nje na hivi amelewa kana analalamika tu. Sasa ndio nini? Mbona dunia iko fair? Yaani mimi ndo kutolewa sehemu ya utambulisho kweli? Kaenda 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 kaingia kwenye chumba cha watu, afu kuna kama wanaume fulani hivi wamekaa pale wastaarabu wanaongea mambo yao. Ile ameingia tu pale hata hajaongea kitu, akasikia kengele zinalia. Kengele zimelia tayari. Basi huyo akaamua kutoka.
Sasa wale watu wa pale walikuwa wameongea issue moja muhimu sana afu ni very sensitive. Kwa hiyo wakabidi waanze kumfuatilia binti kujua kwamba kwa kitu gani ambacho amekisikia, alafu bani kwamba yeye ni malkia, alafu walikuwa wanapanga mpango ama ilikuwa ni kama vile batili kwa serikali ama kufanya uhaini kwa serikali. Kwa hiyo ikabidi waanze kumfukuza binti kujua basi namna ambavyo wanaweza wakadili naye, kama ni kummaliza ama ni namna gani vipi. Malkia mwenyewe anakimbia kimbia huku na kule, hata haelewi. Yani kalewa, anajiambia wewe, sio ndafikaje kwenye huo ufalme jamani. Wewe, yani leo kweli imekula kwangu. Wale jamaa wakamjia, mmoja akachomoa panga. Binti akaanza kuhisi kwamba hichi ni kinini? Kwani nimemfanya nini huyu jamaa? Kwani kuna lolote? Mbona mimi sijamtukana mtu kwa ambako nilikuwepo? Basi binti akaanza kwamba labda hawa watakuwa ni panyarodi. Kwa hiyo akaamua kuanza kutoa vibunda vingi sana vya pesa. Alafu anampatia jamaa, anaambia usijali, leo umehit the jackpot. Lakini bado jamaa akamnyoshia tu upanga. Akasema ah, sasa ni vipi tena? Anaambia unajua mimi nani lakini? Au unanyoshia nyoshia tu upanga? Anaambia mimi nimesave kwenye ma special force ya jeshini. Najua sana mavitu kama hizi. Mara upanga ukarushwa kumwelekea jamaa, alafu ukachomoa ile mask aliyokuwa nayo, akaamua kujificha sura. Mara akaja mtu mwingine, wakaanza kupambana kama vile mtu amekuja kwa ajili ya kumsave malkia. Kapambana na yule jamaa, wamepigana panga kwenda huku kurudi kule. Malkia anasema yes, mambo ndo haya. Haya, weka mchape huyo. Mara wakaja jamaa wengine ambao walikuwa na yule muuni ambao alikuwa kule kwenye club. Kufika pale jamaa akatoa upanga, yule mwingine akaongea kitu ambacho kidogo kinatia utata, anasema jinsi ambavyo Majesty ama mtukufu ameficha sura ni kwa sababu anataka identity yake isijulikane. Kwa hiyo usichomoe upanga. Kwa hivyo wakaamua watupe tu kitofali hivi. Yule jamaa anakizuia, yule mtu mwingine sasa ambaye alikuwa anapambana naye akaondoka. Kujaribu kumfukuza akampati. Anarudi kuokota kileso hivi, wakaja sasa walinzi, maana walisikia kitu. Wanauliza nani wewe? Anasema mimi naitwa Kim Beong kutoka Kim Jwa Geun family. He, ndo alizikumbuka kwamba kumbe huyu ni mtu wa bosi. Basi ikabidi waache. Akawapa amri kwamba hao walinzi waende kumtafuta huyo jamaa ambaye ametoroka na aweze kumkamata. Yeye akakaa pale na kumwangalia dada yake kama yuko salama. Anamwamsha hivi, anamuita dada, uko salama? Malkia anashangaa, dada? Kwa nini anaita dada kwa mfano? Sasa wale walinzi nao upande wa pili wameenda kule wakatafuta jamaa, wakafika mahali kwa kuna wakuu wamekaa wanapata zao mbili tatu. Ile wamebishana bishana pale, wale walinzi wakaamua kuondoka kwa sababu wale ni watu wakuu. Mmoja akatoka na kwenda sasa yule ambaye jamaa alikuwa akipambana na yule mtu ambaye sasa hivi tumegundua kwamba ni kaka wa Malkia. Kumbe alikuwa ni mfalme yeye mwenyewe. Inavyoonekana hakwenda kwenye Royal Villa. Sema aliamua kwenda zake klabu kwa ajili ya kwenda sasa sijui kumcheki huyu dada ama kwenda naye kupata mbili tatu. Lakini ndiye assassin hasa ambaye amemkamata Malkia kule nje. Kwa mpaka sasa hivi yeye naye pia anajua kwamba Malkia hakulala kule bali alienda kuleo. Huku kwenyewe basi huyu kaka mtu akaamua kumchukua Malkia na kumpeleka kule katika ufalme. Kufika pale getini anamwambia bana, huyu ni mtu mzito anapita. Walinzi wanasema awe mzito asiwe mzito, asema sio mfalme. Hey, ndio mlinzi kucheki vizuri, kumbe ni yule mtoto wa mzee ambaye ni wa behind the scene. Kwa basi ikabidi basi wamruhusu aweze kuingia ndani. Kufika kule nako akamchukua akambeba mpaka chumbani kwake. Kufika pale akuta mtumishi amelala katika kitanda chake. Anaambia huyu hapa ni kama vile alifaint baada ya kupata shock huko ambako alikuwepo. Kwa hiyo naomba umlaze, lakini pia umweke vizuri awe sawa kabisa. Na asubuhi ikifika kama vipi, mletee nesi basi amcheki aone kama yuko sawa ama ni kwa namna gani. Lakini kumbe hawa watu wawili ni mabinamu na wana historia ya nyuma zaidi kuliko jinsi ambavyo tunaifahamu. Kumbe hawa wawili ni kama vile walikuwa wanapendana. Hata kuna siku Kim Beong ashawahi kumbusu Malkia, lakini kitu ambacho inaonekana watu wengine hawakijui. Asubuhi imefika, Malkia akanasikia kama vile kichwa kinauma balaa. Akaona ni kama vile haelewelewi hivi. Mtumishi akamwambia usijali, tumuite yule daktari aweze kuja. Daktari mwenyewe alikuwa yuko hapo nje akaribu kuingia. Anasema yule bata, yani hataki kuiona sura yake, na akiingia huko ndani nitahakikisha kwamba hazalishi. He, ikabidi daktari aliposikia tu vile ageuze zake arudi. Lakini Malkia anauliza kwani jana nimefikaje fikaje huko ndani? Maana nilikuwa stoboi shoga yangu. Anaambia yani Malkia, una bahati kwamba binamu yako Beong alikuwa ndo alikuleta ndani yeye mwenyewe mpaka hapa. Kwa hivyo una bahati kwamba kwa sababu alikuleta yeye, imebaki kuwa siri ya sisi wawili tu. Anasema ni kweli? Naambia ndio. Basi afadhali kama ni. Lakini kama ingekuwa ni wakati wangu ule da. Na hivi jinsi nilivyo, I said ningepiga zangu supu ya maana, nilikuwa nimekaa sawa kabisa. Anajiambia lakini subiri. Huku mimi si malkia huku. Naweza kusema kitu chochote. Basi ikabidi atoe maagizo kwamba supu itengenezwe alafu ilete kwake. Sasa yule mtumishi ambaye anapeleka taarifa kwenye jiko kule ambako kuna Royal Chef akapeleka taarifa kwamba bana Malkia amesema anataka kitu lakini mimi kimsingi sijawahi kusikia, anataka supu ya nyama alafu iwe na tambi ndani yake. Unaweza kutengeneza hicho kitu? Mpaka Mpishi mwenyewe akashaka. Basi akaamua kuingia jikoni, akatengeneza supu, akatengeneza pia na tambi akaziwekea ndani yake. Chakula kimepikwa mara ya kwanza, Malkia anasema hapana, hichi sio, kikarudishwa. Mara ya pili sio, kikarudishwa. Mara ya tatu sio, mara ya nne, mpaka jamaa akafika stage akawa amekasirika sasa, akawa anapika huku ana hasira balaa. Bado kipopelekwa, Malkia anasema hamna, hichi nacho bado, yani sio ile test ambayo mimi naitaka. Mpishi anasema unajua nini? Mimi naacha. Kama nahisi kwamba yeye anaweza kapika vizuri kuliko mimi, basi aje apike mwenyewe.